Nyumba yangu haiwezi ikawa chafu namna hii afu wewe umelala. Na kulipa mshahara wa bure.
Hapana dada.
Eh? Eti hapana. Hapana. Sina kuuliza wewe una shida gani?
Dada nisamee.
Samahani dada. Huyu ana nini huyu?
Wapi mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Oya mwanangu Kalomani, familia inakuaje?
Aua soso. Sosoliso kama kawa mwanangu niambie.
Fresh tu mama, sasa hivi ile adimu ile nini mara moja moja maskani meni alone mniachele. Alosto kibao vipi wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko Mikumi pale na force mwanangu, unajua.
Kwamba wewe sasa hivi uko Mikumi unapiga job au upo tu?
Ah, nipo napiga job, unajua na force force mwanangu.
Nakubali familia. Kwa hiyo pay nje nje sasa hivi tunazikusanya tu.
Ah, sasa hivi mwanangu ndio hivyo. Yeah, sema kuna mazingira yale.
Ah, mazingira ya ndumu. Ah, nakubali mwanangu, piga mwanangu, washa hapo tutembezee moshi maana da.
Eh. Fanya.
Wawe mtoto wa dada.
Wewe mbona unatadharau kama hivyo mtoto wa dada nani?
Dharau vipi babu? Sasa si mtoto wa dada asijua nani sasa mwanangu. Hem, njoo kwanza basi tuwajenge kwanza hapa mwanangu. Vipi mwanao? One watu hapa. Tembezee moshi kwanza. Wa vipi sasa familia?
Unakaa.
Naona leo unatupita tu wanao tuoni au mazingira gani?
Ya, hamna kawaida na.
Mwanangu nimesikia una majanga. Kwanza pole yani nimesikia kwanza una majanga, kuna mwana sijui kawaingilia mtaani ile kaondoka na mazingira yenu ile mmeachwa kinyonge fezea.
Mimi mwanangu unanikumbusha mbali mwanangu, mambo yashapitaga hayo, achana nayo.
Nimesikia ujue nikaona sio kweli, nikimwona mwanangu kamgea pole zake bwana, mmeingiliwa. Kwa hiyo ilikuwaje hiyo issue yani? Kwa sababu nimesikia tu juu juu afu sijapewa za ndani.
Kuna maneno kuja bwai yule ndo alozingua.
Ya yule mwana yule. Ya kwa hiyo ndo kawaingilia.
Alafu sister yuko na respect kinoma yani.
Mwanangu da, yaani siku zote adui ni rafiki yako. Yaani kwenye kundi la marafiki zako wewe ndo kuna adui yako. Humo kwa mwanangu masuala kama hayo kawaida mwanangu, afu mtoto wa kiume na kaza ile kikubwa hakuna kukunja mwanangu, wewe kaza moyo, piga moyo konde mwanangu, tunaondoka. Au unasemaje?
Yeah.
Oa. Tembezee fegi tu.
Anaviweza babu. Oya vipi unatembea?
Hapana.
Ya familia gani babu?
Chukua ganja hiyo baba.
Chukua ganja upige kidogo basi, piga hata pafu moja.
Hamna, sio vitu vyangu.
Ah babu unazingua bana.
Wewe nini wewe? Mbona unarusha?
Sasa mambo gani imeusho huyo?
Chukua hapo, stua kidogo.
Piga pafu babu.
Unataka wapi wewe?
Huu vipi huyu? Oya hiyo unaisikilizia babu.
Wewe mbona cheketua?
Ona kama unakunywa juisi.
Ah. Wewe tu vipi? Yaani moshi kidogo tu leo unakoa koa vipi?
Mambo gani ya babu? Huyu mwana mieusho.
Sio vitu vyangu wanangu.
Unazingua babu, mambo gani sasa? Ana kunywa juisi wewe nani?
Sasa unaenda wapi?
Sio vitu vyangu bwana.
Tulia basi. Oya
Siku nyingine mwana.
Unaenda wapi sasa tu?
Achana naye babu. Mtoto mdogo haviwezi.
Haya. Wapenda nao. Haya, safari ya wapi huko?
Tunaelekea nyumbani hapa.
Haya, na huko umetoka wapi?
Kuzurura, si unajua tena.
Ah, na kweli kuzurura.
Asubuhi nilikuja nyumbani kwako, jambiwa.
Asubuhi mimi ndo natoka kazini saa hizi, ndo narudi muda huu.
Ah. Kuna mama mmoja hivi aliniletea mashtaka. Akaniambia Pelini si rafiki yako, nikamwambia ndio, akasema basi mwambie mdogo wake mwizi.
Mwizi?
Anasema juzi alimkuta kwenye shamba lake la miogo anang'oa miogo.
Beni na wizi wapi na wapi?
Ila fanya uchunguzi.
Ila kweli nilimkuta yule kaka pale dukani alikuwa analalamika. Alikuwa anasema kuna mvulana mweusi mfupi ana dread. Alikuwa anataka kuiba pale mikate pale dukani. Maana hapa mtaani hakuna mtu mwenye dread zaidi ya mdogo wako.
Sasa hili swala la wizi unajua linanichanganya eh? Ila sawa, siwezi kumtetea sana kwa sababu yule ni mtoto wa kiume. Hamna shida, mimi nitaongea naye.
Haya bwana, si ngoja tuondoke.
Haya.
Haya, kwa heri.
Uyelelelelele. Ah, minafuta chozi, napiga moyo konde, najua litapita, cha Mungu ni mwombe. Yamenijaa majonzi, mtoto msakatonge, ili atimie sala gani mimi.
Ah. Oh, mwanangu kakua mama, mwaka kumcheza mwanangu. Naomba uzima. He! Haya, haya kumekucha. Haya vipi bwana wewe? Maana ukija huku lazima kuna jambo. 2026 imekuja vibaya.
Ni kweli dada, nina shida kidogo. Kule mtaani kwetu kuna msichana nilikuwa namdai hela zangu. Katika kumdai hela zangu, so alikuwa hana. Nikaamua kwenda kumuibia.
Kumwibia tena. Halafu
Isitoshe nilimfanyia kitendo ambacho jamii hakitendi.
usije ukaniambia umebaka.
Ni kweli dada, nimebaka.
Hey! Kwa hiyo
Dada, sikiza nikwambie kitu. Mimi hadi natoka huko na kuja hapa, najua wewe ndo msaada wangu. Najua wewe ndo kila kitu na wewe ndo unanikubali. So haya mambo tusiongee sana, ila mimi nishakuelekeza kama vipi hivyo yani. Mimi na kazi zangu hapa miezi miwili tu, afu najichenga. Kule mazingira yatakuwa yapo fresh.
kwangu mimi ndo kwa kukimbilia ukiwa na shida kunihudumia. Mkiwa na shida tena miguu kafa la chuma. Karibu nitafanya ndo ndugu yangu hapa ndo kwenu. Karibu shamba ndo lile msitu, kwa hiyo karibu tusaidiane kulima.
Nyanya na mboga.
Kula tu. Kutulia.
Sister vipi?
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko natafuta tafuta viajira.
Umepata hiyo ajira?
Mambo bado magumu, yani nimekosa kabisa ajira.
Kwa hiyo hizo ajira zako ndo kwenda kuiba miogo ya watu? Au hizo ajira zako ndo kwenda kuiba kwenye maduka ya watu?
Sasa dada, mimi nilikuwa na njaa, sasa ningefanyeje sasa? Hela hakuna, afu maisha yenyewe ndo kama hivi. Afu alikuwa shetani tu.
Unasemaje Beni? Hivi ninavyopambana hunioni? Eh? Ndivyo nilivyokufundisha hivyo? Ndivyo tulivyofundishwa hivyo? Eh? Unatoka hapa unaenda kwenye mashamba ya watu, unachimba miogo. Na hiyo miogo kwanza ulipeleka wapi?
Kwani taarifa kakupa nani?
Beni, usiniongezee matatizo. Hapa nilipo nina matatizo na sijui nayasolve vipi. Nina matatizo chungu nzima. Tafadhali sana. Lini ulikuja na simu hapa? Nikakuuliza kuhusu hiyo simu. Usije ukawa umeiba, alafu saizi mtaa mzima huu unakuzungumzia wewe. Beni, hunionee huruma mimi dadako? Hunionee huruma ninavyopambana? Eh? Yaani kazini wanichanganye na wewe unichanganye. Mwenye na matatizo chungu nzima. Mimba yenyewe nilokuwa nayo yani.
Mimba? Dada, una mimba?
Hayo hayakuhusu. Sawa? Na discuss hili la mimi na wewe.
Hapana, yani
nisikilize. Naomba kesho asubuhi kabla sijaamka, naomba uende kwa yule mama ukamuombe samahani. Nakuomba sana. Nadhani mimi nishamaliza.
Mimba? Mimba tena? Afu nani kamwambia maswala?
Mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?
Ehe. Safari yako na begi?
Mimi naondoka zangu.
Lakini si ulijikubali utakuwa na mimi? Unaondokaje? Unaniachaje mimi hapa? Mimi nitaangaliwa na nani?
Mama, miezi 6 sasa saizi. Bado nipo hapa kufungiwa ndani tu. Kidebwa mwenyewe alidai kwamba nakuja. Sasa miezi 6 zimepita hivi.
Yaani wewe baada kufikiria yeye kule kakwama kivipi, wewe bado unaleta tena mambo mengine.
Mama, mimi naondoka zangu. Kwanza mwana mwenyewe huyo hapa.
Wow. Jamani mwanangu. Unaona sasa? Hebu muangalie ndugu yako.
Vipi, mbona mabegi asubuhi?
Mimi naondoka zangu.
Bi mkubwa? Unamsikia udogo anavyosema?
Mimi nilikwambia huyo hafai kukaa hapa, huyo kama chafya kuingia na kutoka. Wewe utaishi naye. Si umekuta begi mgongoni anaondoka leo. Umetaka mwenyewe.
Hii mdogo wetu sikiliza sasa. Ukiondoka ujue ndio umeondoka ujue. Yaani ukiondoka ndio umeondoka. Yaani ukisepa ndio umesepa. Sijui unanisikia? Baridi, sepa.
Kila la heri, safari njema eh. Nenda salama.
Unaona bi mkubwa? Unaona?
Shaona mimi.
Tatu. Mambo mzima.
Safi mzima.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Si wapi udugu?
Ndo mguu wako nilikuwa kuja kwako.
Halo. Ukakuja kwangu mimi shoga yangu?
Nilikuwa kuja kwako.
Kuna shida gani? Maana sijakuzoea hivyo.
Dasiwa. Si juzi tu nimetoka kwako na leo ndo nakuja kukusalimia.
Isio unamfuata kakaangu?
Kwani yupo huko nyumbani?
Kwanza yule kakaangu ana mke.
Ana mke?
Mbona unashtuka?
Hamna, si nimekuuliza tu, kwani kuna tatizo kukuuliza?
Na kama ulikuwa unamfuata yeye ndo kashaondoka, ndo natoka kumsindikiza.
Kashaondoka?
Vidole 10 kofi alilii. Haya.
Haya basi Dasiwa, ngoja nikuage, ila ukiwa na kaka usikatae lift.
Halo. Kina mama wengine bwana wanapenda sasampa kwenda.
Jamani, eti na mimi ndio na mdada. Hizi kuni zimekaa ovyo ovyo.
Wapi Nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi? Wapi? Mimi nakosea wapi? Mola, kama dunia ni fumbo, mimi nakosea wapi?